So, ladies and gentlemen, for those who thought that Rigathi Gachagua's support to Fred Matiang'i was unconditional, let me tell you that you were cooked, because during an interview with of Rigathi Gachagua, he had these ones to say.
Na ndio mimi nangojea ni ushahidi ya kwamba jamii ya Omogusii imekubali Matiang'i kama kiongozi wao, then tuongee na yeye. Unajua mimi pale kwetu nimekubalika, ya? Kwa hivyo mimi nikiongea watu ya mlima wanajua naongea kwa niaba yao. Tunataka kujua kabisa huyu Fred Matiang'i amekubalika na jamii ya Omogusii kama kiongozi wao. Unasikia? Sasa tunajua akija kwa meza amebeba jamii nzima. Na mimi hapo ndio niko na maneno.
Unashuku kwamba jamii haijamkubali?
Mimi nashuku kwa sababu siku amekuja pale amelakiwa vizuri sana. Governor Simba Arati rafiki yangu sana alikuwa pale, na kila mtu amesema hawataki Ruto, hawataki Raila, wanataka Matiang'i akuwe rais. Siku tatu baadaye nimesikia huyu Arati akisema Matiang'i kuja ungana na Raila. Sasa mimi nimeshangaa, kwani imekuwaje? Kwani hii maneno hamuko mmemaliza? I thought hii maneno imemalizika ya kwamba Matiang'i ndio kiongozi ya jamii, aende atafute uongozi. Sasa nimeona governor ameanza kumwambia ati enda ongea na Raila ati kwa ODM. Mimi nataka nimwambie ndugu yangu Simba Arati, so rafiki yangu sana na tunaelewana, tafadhali usirudishe hawa Wakisii kwa broker. Utakuwa unakosea jamii. Kama hii jamii imeamua, imepata kiongozi anaitwa Fred Matiang'i, akuje kwa meza ya kitaifa aongee na viongozi wengine wa majamii zingine, watafute serikali pamoja. Mbona wewe unamwambia arudi kwa ile broker ameumiza nyinyi miaka hiyo yote, apitie huko ndio akuje kwa meza ya kitaifa? So hiyo maneno ndio niko na wasiwasi naye kidogo. Tena mimi nimeanza kuona vijana wadogo, huyu kijana anaitwa Osoro, huyu anaitwa Nyakundi, wanamtusi Matiang'i na kusema ni mtu bure, hawezi, akwende, atarudi Washington, hiyo mtu hawezani na Kenya nini. Mimi nauliza jamii ya Omogusii, hakuna wazee ya kuita hii watoto waambie hawa wasitukane kiongozi wa jamii? Kwa sababu hao vijana mimi najua William Ruto anawatuma. Hiyo ndio kazi yake ya kutuma vijana kutukana viongozi. Huyu kijana anaitwa Osoro, huyu anaitwa Nyakundi na hii inaitwa Sahil. Wanatukana huyu Matiang'i, yeye ni kiongozi wa jamii. Sijasikia wazee wameambia hao vijana ni makosa. So nimeanza kushindwa, huyu Matiang'i amekubalika kabisa kama kiongozi wa jamii?
Lakini, Your Excellency, tukiongea mambo ya
Ladies and gentlemen, by Rigathi Gachagua issuing these conditions to Fred Okengo Matiang'i, I think just shows that right now there is a lot of trouble in paradise. Unaona hii kitu? In this video, I just want to speak why Rigathi Gachagua has decided to give Fred Okengo Matiang'i such conditions in order to receive his support. Ladies and gentlemen, we know very well that of late, Rigathi Gachagua's case pale kotini, the impeachment case of Rigathi Gachagua in court is somehow kuna venye inataka kukuwa overturned. Well, I think that Rigathi Gachagua right now, he himself, he understands that if by any chance this thing or his appeal towards the court ikienda successful, I think he has understand, he sees himself being in ballot 20 in 2027. Well, and this is why I said that, and this is why there's a video that I created just saying that the main reason why the Wamunyoro's coalition is not going anywhere is because they love personal difference. Hapo kila mtu akona interest yake, and in fact every person in that group always has his self interest. So this was evident when Rigathi Gachagua himself just said that, you know what, if for him to support Rigathi, for him to support Fred Okengo Matiang'i, Fred Matiang'i must also receive full support of the Kisii people. And it is the truth, you know that all over the years, the people from the Gusii has been rallying behind Raila Amolo Odinga. And the truth be said is that you can't change all these people to rally back behind you. And in fact, even Rigathi Gachagua himself, not all people from Mount Kenya region are on his back. Huh? So why has he decided to give? Why is he giving Fred Matiang'i such a tough decision? This is just a blackmail to him. Well, the second reason why Rigathi Gachagua gave our and only Fred Matiang'i these conditions is, you know very well that Fred Matiang'i does not have finances in terms of this Politics. And you know very well, in 2027 presidential election, money is any presidential. For you to be elected during these campaigns, you must choose money. And it's the twist. Fred Matiang'i is, I think, is a broke nigga. He does not have well-equipped money just to finance his campaign. Recently, you saw my good friend Kebaso Morara appealing to Kenyans to help him raise 1.2 billion Kenya shillings just for him to use that money in campaign. Bro, getting 1 billion is not a walk to the park. And maybe Fred Okengo Matiang'i ni kama ana give up na hii ana do, yeah, during the time of campaign, during the time when he was a CS, being that he was not looting money. I don't know if he was looting or he was never looted or he never looted, but according to the sources, reveals that Fred Okengo Matiang'i is not financially capable of vying for the presidency, yani in financing his campaign. The third and the last reason why Rigathi Gachagua has decided to give this guy such conditions in order to support him, Rigathi Gachagua understands very well that the Gusii people cannot easily turn their back against ODM, being that people like Simba Arati has been on that ground. And in fact, in this video, you just hear him lamenting that mara aliona Simba Arati akiongea na Fred Okengo Matiang'i. So there's the ODM factor in all this saga, and the Rigathi Gachagua himself understands that maybe Fred Okengo Matiang'i might join hands with Raila Amolo Odinga just in case Raila Amolo Odinga ampresent as his leader in ODM party, because akina Simba Arati wanaweza sema, "Oya cheki, you are from our own. This time Raila Amolo Odinga decided to support the Gusii community." So being that Raila Amolo Odinga will decide to support the Gusii community, I'm seeing our one and only Fred Okengo Matiang'i to join ODM, and ni kama Rigathi Gachagua amesense hii kitu. Anyway guys, those are just my opinion why Rigathi Gachagua decided to give Fred Okengo Matiang'i such conditions in order to support him in 2027 presidential election. At last, I was your host, Silas Owiti. Till next video, all I can say is bye-bye.